Asante ndugu mwandishi wa habari. Leo nimekuja hapa sio kama meya wa jiji la Arusha, lakini kama mlezi wa kata ya Sinoni kutoka Chama cha Mapinduzi. Nimetembelea vituo takriban 10 leo na nimeona zoezi la uandikishaji inaendelea. Kwenye vituo vingine kiukweli zoezi inasuasua, na nafikiri ni kwa sababu ni siku ya kwanza, lakini vituo vingine wamejitahidi, wameandikisha mpaka watu 169, nafikiri ndio kituo kilichoandikisha watu wengi sana. Nimepokea changamoto mbalimbali, changamoto moja ikiwa ni vituo vingine ni kama vimejificha, viko ndani ya shule, yani ile geographical position inakuwa kama haiwapendelei sana wananchi. Kwa hiyo tumeshauri na kuiomba tume inayohusika na shughuli hii kuangalia namna gani ya kufanya maboresho kwenye eneo hilo. Lakini naona mwamko ni mkubwa, lakini pia naona vyama vya siasa vimejitokeza. Kwenye vituo vingi kidogo nimekutana na vyama viwili vikubwa vya siasa, kwa maana CCM, chama tawala, chama chenye ilani, chama chenye serikali, lakini na Chadema. Lakini sijaona mtafaruku wowote. Kwenye vituo vingine unakuta wote wawili wamekaa pamoja, wanaongea, wanaenda sawa. Na mimi nafikiri hii ndio ustaarabu, kwa sababu uandikishaji huu sio vita, ni namna ya serikali kuratibu idadi ya watu wake watakaoenda kuwachagua viongozi wao wa serikali za mitaa. Kwa hiyo mimi niseme kwa siku ya kwanza zoezi hili limefanikiwa kwa kiasi chake, lakini hamasa kubwa zaidi inahitajika, na mimi binafsi najitolea kuhamasisha zaidi kupitia mbinu mbalimbali, hata vyombo vya habari ambavyo nina mamlaka navyo, nitavitumia kutangaza jambo hili ili kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye shughuli kubwa anayofanya, shughuli ya demokrasia, shughuli ya uongozi, shughuli ya kuwafanya Watanzania wote wakae pamoja. Tuna kila sababu ya kumuunga mkono. Lakini Mheshimiwa Paul Christian Makonda pia amekuwa akihamasisha zoezi la uandikishaji katika daftari hili la wapiga kura. Kwa hiyo wote hawa ni viongozi wetu wakuu, tunatakiwa tuwaunge mkono kwa vitendo, sio kwa maneno. Kwa hiyo mimi niseme zoezi linaendelea, na leo kwa sababu ni siku ya kwanza, bado tuna siku 9 mbele. Nimepanga pia kufanya mkutano na wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi katika kata hii ya Sinoni ili kujenga uelewa wa pamoja na ili kujenga hamasa ya pamoja. Nitakutana na viongozi mbalimbali ili kuona namna gani tunaweza tukahamasisha jambo hili likafanikiwa. Kata ya Sinoni inakadiriwa kuwa na wakazi 58,000 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Na mimi naamini asilimia zaidi ya 80 ya hawa watu wana haki ya kujiandikisha, na kama unavyojua asilimia 60 ya vijana, population yetu vijana ni asilimia 60. Kwa hiyo vijana wana kila sababu ya kuhamasisha zoezi hili, lakini vijana wana kila sababu ya kujitokeza kwa sababu ni wakati wao. Wanatakiwa wajiandikishe kupiga kura, wanatakiwa pia wagombee nafasi za uongozi ili waweze kuongoza mitaa yetu, na mwisho wa siku serikali za mitaa ikiwa na viongozi imara, maana yake serikali kuu pia itafanya kazi rahisi. Yani serikali za mitaa ikiwa na viongozi imara, maana yake madiwani imara watapatikana, wabunge imara watapatikana, na mwisho tutampata rais imara. Lakini maana yake serikali hii huku chini kukiwa kuzuri, hata yule kiongozi wetu wa juu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye atafanya kazi yake kwa urahisi. Kwa hiyo mimi nahamasisha wananchi wote waliofika umri wa kupiga kura wajiandikishe na wajitokeze kwa wingi katika daftari hili la wapiga kura.
Majina naitwa Peter Inyasi Mkawe, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Sinoni. Kwa kweli leo tumeshukuru mlezi wetu meya kwa kututembelea katika ziara ya kuhusu uhamasishaji, uandikishaji kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa kweli tumetembea naye zaidi ya vituo 8 na ametoa ushauri.
Asante. Kwa majina naitwa Rafaeli Jumanne Kisese, ni wakala wa kata ya Sinoni, tawi la Engosengiu, katika kituo cha uwanja wa Mbogo. Hali kwa ujumla, wakala wa Chama cha Mapinduzi, hali ya ujumla ya uandikishaji ni nzuri.
Naitwa Joyce, niko kwa Chadema. Hakuna tatizo lote, changamoto yote tuliipata. Hadi kwa sasa tunakaribia 200. Yes, tunashukuru watu wamejitokeza, tunamshukuru Rais, watu wanakuja kwa wingi. Kwa hiyo tunategemea uchaguzi utakuwa mzuri.